Okay, right now tunaye producer KB ambaye amefanya ngoma kadhaa na marehemu Godzilla, na siku kadhaa zilizopita kabla ya umauti kumkuta Godzilla alikuwa naye studio akitengeneza ngoma ambayo juzi waliitambulisha pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL. Brother, pole sana na msiba.
Asante.
Okay.
Asante.
Mara ya mwisho kuwa na Godzilla ilikuwa ni lini?
Mara mwisho jana nilionana naye kwao.
Okay.
Jana nilienda nyumbani nikawa nimeonana naye, lakini mara mwisho kabisa kuwa studio ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Jumamosi ndio tulikuwa tuko naye studio usiku, mimi nikawa nimeondoka nimeenda nyumbani kwangu. Kesho yake asubuhi nikawa nimeondoka mimi nilielekea Kigamboni. Kwa hiyo nikawa nimerudi jana, jana hiyo nimefika pale kwao, nilipata taarifa asubuhi jana kwamba bro alilazwa, akalazwa, alipata kidogo nanili, hali yake haikuwa nzuri.
Okay.
Maana hata siku hiyo ya Jumamosi alikuwa anadai anaumwa umwa.
Mm.
Ila mimi nilikuwa najua ni hali ya kawaida tu.
Mm.
Kwa hiyo nimefika kwao jana ile, nilienda nilipitiza hospitali kwanza, nikamwambia bwana hospitali ashaondoka, yupo nyumbani. Nikaenda nyumbani nikaonana naye. Hali yake haikuwa nzuri sana, lakini tulikuwa tuliweza kuongea naye, nikamwomba nafungua studio akaniachia, sababu anatangulia. Mimi nikijisikia vizuri naweza nikaja huko, wewe kaendelee na kazi. Nikawa nimeondoka nimeenda studio, nimeshinda jioni, jioni nilipita tu mara moja nikamsalimia, nikawa nimeondoka. Baadaye usiku akawa amenicheki.
Mm.
Akanicheki, bwana vipi ulifunga? Nikamwambia ndio nishaondoka. Basi fresh. Nikamwambia hali yako unaendeleaje? Akasema kidogo naendelea vizuri, akawa amekata simu. Usiku mida ya saa 10 hivi, saa 9 kasoro, saa 10 kasoro, yani ilikuwa ni saa 9 inaelekea saa 10, saa 10. Tunapigiwa simu na Wandiba, msanii Wandiba, ananiambia bwana umepata taarifa zozote? Nikamwambia sina taarifa zozote bwana, taarifa nilizozipata sasa hivi brother kafariki.
Mm.
Bwana Godzilla kafariki, kwamba hali ilikuwa mbaya usiku, akawa amempeleka Lugalo, akawa amefariki.
Okay.
Ndio taarifa nilizopokea.
Na ngoma yake ya mwisho ambayo wewe umefanya naye ilikuwa ni ngoma gani?
Inaitwa Bando.
Okay.
Inaitwa Bando, tumetoka kutambulisha juzi tu kwenye XXL. Kwa ni Kiroisha hii.
Mm.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani hasa marehemu alikuwa anakipenda mkiwa wote studio? Kuna vitu gani ambavyo hasa alikuwa anapenda kuvifanya?
Da, kwanza brother muda wote anapenda happy, yani furaha.
Mm.
Kwamba yani hapendi hali ya unyonge. Hata mimi mwenyewe sometimes nikaa nimekuja kinaona nimekaa hivi dogo vipi? Yani kwamba hapendi hata mwenyewe kuniona nikiwa mnyonge. Yani kwamba hali ya furaha ndio kwa tumezoea kuishi hivyo katika mazingira fulani tu ya hali ya furaha, upendo, amani, utani, ucheshi, ya.
Mm. Ni kitu gani hasa hutosahau kutoka kwa Godzilla? Labda kuna maneno ambayo alishawahi kukuambia au kuna ngoma fulani ambayo labda aliwahi kuifanya na kuna mistari ambayo labda aliichana huenda hutoisahau.
Ya, da, vitu vingi, nakumbuka vitu vingi.
Mm.
Vitu vingi hata katika, yani vitu vingi tu ambapo kwanza nimejifunza kupitia yeye. Ni faida kwangu ambapo nitavimisi na navikumbuka sana.
Mm.
Amenijenga katika mazingira fulani, katika maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa ni vitu vingi sana. Hata style yake mimi mwenyewe kwa ni moja ya shabiki wake yani.
Mm.
Style yake ya uimbaji napenda.
Okay.
Kwa ni vitu vingi nitamisi yeye kama yeye, mazingira yake. Jinsi tulivyokuwa tunaishi, yani mazingira, yani kwa ujumla maisha ambayo kwa tumeisha, tulikuwa tunaishi, yani kwa tunaishi maisha fulani fresh, amani.
Pole sana na msiba, brother.